Tazama video hizi zinavyoonyesha hali ilivyo hivi sasa. Mvutano Mashariki ya Kati unaendelea kupanda kwa kasi, ambapo leo Iran imeendelea kushambulia maeneo mbalimbali nchini Iraq yakihusisha miundombinu inayohusishwa na mataifa ya Magharibi. Katika tukio la hivi karibuni, mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwa maana ya drone zimeripotiwa kulenga eneo la kampuni ya mafuta inayohusishwa na Uingereza kaskazini mwa Iraq. Moto mkubwa ulizuka baada ya shambulizi la kwanza na hali ikazidi kuwa mbaya zaidi baada ya shambulizi la pili kufuata, wakati waokoaji wakiwa eneo la tukio. Hii inaonekana kuwa sehemu ya mkakati mpana zaidi wa Iran ambayo imekuwa ikiongezeka mashambulizi dhidi ya miundombinu ya mafuta, makampuni ya kigeni na maeneo yenye ushirikiano na Marekani na washirika wake ndani ya Iraq. Wakati huo, Iran kupitia vikosi vyake vya IRGC imetoa onyo kali ikisema kwamba makampuni ya kigeni yakiwemo ya Marekani na washirika wake ni malengo halali na wafanyakazi wametakiwa kuondoka karibu na maeneo hayo. Mashambulizi haya yanakuja wakati vita kati ya Iran, Marekani na washirika wake ikiendelea kushika kasi, huku Iraq ikibaki kuwa uwanja wa mapambano kati ya pande hizi mbili. Hii bado ni tete na dunia inaendelea kufuatilia kwa ukaribu kuona hatua zitakazofuata. Je, mashambulizi haya yatachochea vita kubwa zaidi ya hiki kinachoendelea? Endelea kufuatilia na kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.